Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na Princess Tiffah. Moja ya video ambayo ameiposti Princess Tiffah ambaye ni mtoto kipenzi wa Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram ni baada tu ya Diamond Platnumz kuwa surprise kwa moja ya style safi kabisa, style ambayo imewafurahisha, style ambayo tumesikia kicheko cha Zari the Boss Lady kwa muda mrefu tulikuwa tujakisikia. Moja ya video hiyo bana ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti, ameweza kuionyesha kwa wawili hao ambaye ni Princess Tiffah na mamake mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. Ni video ambayo kila mmoja amekuja akasema la kwake. Ni kweli Diamond da, moja ya video safi, amenifurahisha sana Diamond kwenye moja ya video hii. Hivi ndo familia inatakiwa iishi. Familia yenye upendo, familia yenye furaha, familia yenye amani. Lakini Princess yeye alikuja akaposti video hiyo na kuandika moja ya caption yake safi kabisa akisema kwamba sio baba yangu anayejaribu kuvuta swag ni style. Sawa baba, unahitaji miguu mirefu. Sawa baba, unahitaji miguu mirefu ili uweze kutembea moja ya style ambayo Diamond ameweza kuionyesha kwenye video hii. Lakini Waswahili wamekuja wakaandika komenti zao nyingi sana kwenye uwanja wa komenti, kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akisema la kwake. Hebu tutazame moja ya video hii hapa ambayo Diamond Platnumz ameifanya mbele ya mtoto wake na mbele ya kipenzi chake Zari the Boss Lady. Tazame, tukirejea tutasoma komenti.
No swanky no. No swanky no. No swanky no. No swanky no.
Wow, nafikiria umetazama moja ya video ambayo Diamond Platnumz na mwanae kipenzi Princess Tiffah, Zari the Boss Lady wakiwa wamefanyiwa moja ya style. Familia yenye furaha, familia yenye amani ndio familia bora. Bila amani, bila furaha hamna familia. Diamond ameamua kuwachekesha kidogo familia yake, lakini wadau mbalimbali wao wamekuja wakaandika komenti zao, akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe alikuja akaweka emoji za kucheka kwenye ukurasa huu wa mwanae, lakini huyu akaja akasema kwamba hao bado wanatoka hawa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Tiffah akasemaje jamani, nimefuatilia komenti lakini wapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hujui kizungu ndio maana. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaweka emoji za kucheka akasema hujui kutumia Insta na kutumia lakini huyu akaja akasema kwamba ukiona baba anachekewa hivyo basi ujue anatoa matumizi. Hivi ni kweli? Ukiona baba anachekewa na mama, anachekewa, ujue anatoa matumizi vizuri, ujue anaijali familia. Inaweza kuwa ni kweli. Lakini wadau wameendelea kuandika komenti zao na sisi tunaendelea kuzipitia kama ifuatavyo. Huyu akaja akasema kabisa, yani ukiona baba anachekewa ujue anatoa matumizi. Huyu akakubali akasema kabisa. Lakini huyu akasema kwamba shenzi sana, umenifanya nicheke kifala, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema very true. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka, ndio mchague watoaje. Lakini huyu akasema kwamba nitamcheka tu hata kama hana baba ni baba jamani, na sio wote wenye uwezo wa kifedha. Inawezekana akawa anatamani kutoa ila hana kwa muda huo. Sasa utanuna, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema umenena akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akasema kwamba akaweka emoji za kucheka, ndio hivyo mtu Amtunze ndo hivyo mtu amtunze mwanao alafu ununeje kwa mfano. Lakini huyu akasema kwamba ni kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba tusioelewa caption ya TIFFAH akaandika nini, tujuane. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kiingereza hiki jamani, eti wadayo sakni ndo kutembea ama ni ama ila mbona kutembea ni kugo eti kugo. Lakini huyu hapa akasema kwamba but Diamond always happy ZARI children wana furaha sana. Lakini huyu hapa mtafasirie jamani, sielewi. Lakini anko wa Shamte alikuja akaweka emoji za kucheka jamani. Lakini huyu hapa akasema timu makasiriko komenti mko wapi jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nilichogundua wabongo wanafiki sana, hawana msimamo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema umeona, yani kama bendera fata upepo. Lakini huyu akasema you papa tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba hiyo ndo alikuwa true love ya Diamond, anakuwaga very confidence ZARI. I'm happy sana. Lakini huyu akasema okay, welcome Tanzania. Lakini huyu akasema ya kwamba Zelo is family yenye furaha. Lakini huyu akasema kwamba Swakini style. Lakini huyu hapa akasema yani Mondi na ZARI siwaelewagi kabisa, yani mnakuwa happy sana mkikutana. Lakini huyu akaweka emoji zake akasema you papa. Lakini huyu akasema nawapenda sana jamani, fanyeni mpango muoane tu. Lakini Swakini always humble. Lakini huyu hapa akasema kwamba Simba looking my family papa. Lakini wow, I need you long left. Lakini huyu akasema kwamba you papa is a star. Lakini huyu akasema kwamba papa sio wa kununa, papa ni wa kufurahi. Lakini huyu hapa papa make mom love. Lakini huyu I love you so much. Kila mmoja ameandika komenti yake, kila mmoja amesema la kwake. Hebu nakusii na wewe uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.